Afya Comedy.
Naam, ni wiki nyingine tena. Bila shaka ulikuwa unatusubiria kwa hamu. Kama kawaida sisi tunajua mnatusubiriaga. Leo tumefika, nina miwani moja kubwa sana hapa. Ili niweze nikawazumu vizuri. Naitwa Kitenge Comedy na Daktari Kitenge, daktari wa mbavu zako. Na hii ni Afya Comedy. Unaiangalia moja kwa moja kupitia TVE Tanzania. Ni kipindi pekee ambacho kinakuletea elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Karibu sana, siko peke yangu. Kama kawaida, nipo na mjomba wangu, unaweza ukamuona hapa.
Mjomba, mimi nikajua leo wewe unataka kujitambulisha peke yako.
Sasa wote lazima tujitambulishe kila siku, tunakuwepo wote hapa.
Ndio, na mimi ndo nataka wanione.
Haya, sawa. Jamani watazamaji, mmeshamuona mjomba wangu, ndio huyo.
Na mimi nipo hapa, na mimi nipo kuwachekesha na kuwaelimisha jamani, msinisahau.
Mjomba wangu yupo. Sasa tunawaleteni elimu, tunajifunza naye mjomba naye anataka kujifunza pia vitu kutoka kwangu.
Ndio, unanifundisha na mimi nawafundisha, alafu nawachekesha.
Sawa, sawa. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kucheka. Ni Afya Comedy. Tuwe pamoja. Chukua hiyo. Naam, mjomba. Sasa kama kawaida yetu katika kipindi cha Afya Comedy, bila kupoteza muda.
Ndio mjomba.
Au nivue hii miwani kidogo?
Hebu tuvae hapo, nilikuwa sijakuona vizuri.
Nisivae? Napendezapo?
Yo, choma umependeza, umeng'aa sasa.
Kweli mjomba?
Yo, umekuwa kama nanili daktari aliyetoka huko Uingereza.
Na. Asante sana, asante sana.
Tuvae hivyo hivyo, usituvue hivyo hivyo mjomba.
Hivi hivi Basi sivui. Naam, kama kawaida mjomba, tunakuwa tunaweka mada mezani.
Ndio, iweke mezani vizuri tu, usije kadondoka.
Na wananchi hapa wanataka wajifunze kabisa, ili kuweza kuhakikisha wana afya bora na iliyo imara. Sasa mjomba, wiki hii katika kipindi hichi tunazungumzia mambo yanayohatarisha afya.
Ndio. Mambo yanayohatarisha afya.
Yanayohatarisha.
Yanayohatarisha.
Mambo yanayohatarisha afya, mambo hatarishi, yani tabia hatarishi.
Mimi nayajua siku, unajua mjomba, kama pale kwa jirani yangu kila siku wanaongea.
Ne.
Sijui unataka kunimaliza, sijui unataka kunihatarisha maisha yangu, sijui niue.
Wanasemaje?
Umeona?
Sasa hivyo ndo mmoja ya vitu ambavyo tutakavyovizungumzia na vyenyewe vinahatarisha afya. Umeshanielewa? Tunaanza. Unanisikiliza kwa makini?
Ndio nakusikiliza kwa makini.
Uko tayari kujifunza?
Niko tayari kulareki.
Legeza nini?
Dishi limeshalegea mimi.
Umelegeza nini?
Dishi mjomba.
Legeza dishi unielewe vizuri.
Ndio.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Jambo la kwanza, wananchi au watu wote kwa ujumla wanachotakiwa kuzingatia ni kuepuka vilevi au ulevi wa kupindukia.
Yo, kuepuka vilevi? Mjomba, wewe unaweza kuepuka vilevi?
Vilevi inamaanisha vile vitu ambavyo unatumia afu vinakulewesha. Sio vilevi vikwamba vilevi vidogo vidogo viwatu. Vilevi ni vile vitu ambavyo unatumia vinakulewesha.
Kama pombe. Pombe, sigara. Naweza sema kama hivyo
Sasa mjomba, legeza nini?
Legeza kichwa.
Nisikilize kwamba sasa wewe mbona unaimba sasa?
Si ndio hivyo vinini hivyo vilevi.
Sasa ndio hivyo, kama umesema pombe, matumizi ya pombe ya kupindukia,
Ndio.
matumizi ya tumbaku na bidhaa zote zitokanazo na tumbaku.
Tumbaku. Tumbaku kama aje?
Sasa tunavyozungumza kusema tumbaku, tunamaanisha zile bidhaa zote za tumbaku kama sigara, kwa sababu sigara ni bidhaa itokanayo na tumbaku.
Na tumbaku.
Kuna shisha pia ni bidhaa itokanayo na tumbaku. Wanachanganya mle.
Unajua mimi nilisikia wanasemaje kwa Kiingereza? Eti kwa Kiingereza wanaita nikotini.
Sasa hiyo nicotine ndio inatoka kwenye tumbaku, sio nicotine, ni nicotine.
Ha!
Hapo sasa vizuri mjomba, sasa hapo tunakwenda sawa.
Nikotini. Umeona eh? Kuna haraka mimi noma. Yo.
Hapo tunakwenda sawa, hapo unanielewa. Na umenishangaza, nicotine wewe umeijuaje?
Ndiyo. Mimi nilikuwa nimekaa huko nikasikia sikia huko kwa wasikaji.
Aha, wow.
Eti wanasema nikotini addictive, nikotini ni addictive.
Aha. Lakini ulikaa na washikaji ndio ukaisikia nicotine. Mjomba, usitake kuniambia ushawahi kuvuta sigara.
Ah, hiyo amuna mimi alinionjesha.
Hiyo
Mimi nilitupa na mimi siwezi kula sigara.
usio unatumia.
Sijatumia, nilitupa nikaikanyaga.
Sasa hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuepuka, matumizi ya vilevi kama pombe, Haya mambo ya uvutaji wa sigara na vitu kama vile tutakuja kuona baadaye, lakini sasa tuzungumzie matumizi ya vilevi kama pombe. Umeshanielewa?
Pombe. Mimi sinywi pombe.
Ndio hivyo sasa. Unatakiwa usinywe. Umeshanielewa?
Ndio mjomba.
Sawa. Sasa ukiachana na matumizi ya vilevi pamoja na ulevi wa kupindukia, lakini pia kila mwananchi anatakiwa kuzingatia yafuatayo.
Kuna ya kuzingatia tena mjomba. Kwa sababu yule rafiki yangu alikuwa ananiambia twende tukawake, twende tukawake.
Zingatia haya.
Mimi nikasema mimi naogopa kuungua.
Sasa kuwaka kuwakaje?
Sikuwaka na pombe mjomba, ndio siku hizi wanavyosema.
Sasa jamani, Watanzania tuelewane kitu kimoja. Hizi wanasema kuwaka.
Eti tukawake, twende tukawake.
Ndio maana wanasema fulani amewaka.
Manake eti hapo wewe umeshalewa. Na mimi nikamwambia mimi sitaki kuwaka, naogopa kuungua.
Naitwa Dr. Julius Mwaiselage, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road. Ningependa kuomba wananchi muangalie Afya Comedy kwa sababu elimu na burudani, kucheka ni afya. Naomba wote muangalie kipindi hicho katika TVE Tanzania.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kila Jumanne saa 3:30 usiku hapa hapa TVE Tanzania.
Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia, mtu epuke basi masuala ya ulevi jamani.
Ndio tuepuke masuala ya kuambiana twende klabu kuwaka. Sijui nini, mimi sitaki kuwaka. Mtu yote nikimsikia anataka kuniwasha, mimi namchoma na kiberiti.
Usitake kuwaka, sawa?
Mimi sitaki.
Sawa. Lakini mjomba, mambo yanayohatarisha afya zetu pia ni kama yafuatayo, ndio tunatakiwa tuepuke.
Ndio.
Tunatakiwa tuepuke katika mambo ya ulaji ulaji, tunavyokula vyakula. Tuepuke vyakula vyenye mafuta mengi.
Pana mafuta mengi. Cho. Sasa mjomba, usisipokula vyakula vyenye mafuta, tutakula vyakula chukuchuku.
Ndio tunasema hivi.
Na mimi siwezi kula chakula chukuchuku yo.
Sasa sio kwamba kisiwe na mafuta kabisa. Yaani unatakiwa mafuta yasizidi.
Sasa zidi.
Mafuta ni muhimu kwenye chakula, ni yenyewe pia yanaongeza, yana umuhimu wake, lakini sio ya kupindukia. Yaani unakula wali unakata tonge, yani badala, yani ule sio mchuzi unaomwagika, ni mafuta ndio yanamwagika hivi. Hiyo ni hatari mjomba.
Kama hiyo ndio hatari.
Hiyo hatari.
Mimi siwezi nikaruhusu mafuta ya nanili hivi.
Yaani kwa hiyo tuepuke kula vyakula vya mafuta mengi.
Sawa mjomba, mimi hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Sawa. Lakini tukiachana kuepuka na vyakula vya mafuta mengi, lakini tuepuke pia vyakula vyenye chumvi nyingi, chumvi iliyokithiri.
Yo.
Unajua kukithiri,
Hapana, chumvi haikisiri.
ukiweka nyingi inakuwa ni chumvi ya kukithiri, ya kuzidi.
Ya kuzidi, machumvi mengi.
Sasa hayo unatakiwa kuepuka.
Unajua ile chumvi ambayo ukilia embe mpaka
Sasa hiyo haifai mjomba.
hiyo haifai.
Huwezi usile machumvi mengi.
Kwa hiyo lazima uweke katone ka chumvi.
Yaani kidogo, pima kidogo.
Sawa ndugu watazamaji, mweke tu matone tu ya chumvi ili msije mkaumwa kichumvi chumvi.
Tusizidishe sana. Mjomba, unanielewa?
Nakuelewa mjomba.
Sawa. Na pia sasa unaposema kuepuka mafuta mengi, kuepuka chumvi nyingi, lakini pia tusisahau, sawa, tule vyakula ambavyo havina sukari ya kuzidi. Tuepuke matumizi ya kuzidi, matumizi ya sukari kwa wingi.
Ndiyo. Kama tusile sukari, tusile chai ambayo imeungwa na sukari, tule sukari chuku.
Mjomba, legeza nini?
Ebe. Legeza kichwa.
Legeza nini?
Kichwa.
Waambie watazamaji.
Watazamaji, legeza kichwa.
Naposema matumizi ya sukari ya kuzidi inamaanisha kwenye chakula usimwage masukari mengi, yani cha usile vyakula vya sukari sana ya kuzidi, sukari kidogo.
Ule kidogo.
Sukari kidogo tu. Umenielewa?
Ndiyo. Sasa kwa nini wanatukataza tusile vitu vitamu wakati ukila?
Hawajasema msile vitu vitamu mjomba. Wamesema epuka. Hivi ni vitu ambavyo vinahatarisha afya yako. Epuka kula sukari kwa wingi. Umenielewa?
Kama nikila sukari nyingi na humwa.
Sio kuhumwa, kuumwa.
Kuumwa.
Sema kuumwa.
Kuhumwa.
Kuumwa.
Kuhumwa.
Kuumwa.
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 Kuhumwa.
Kuumwa.
Kuumwa. Ehe, mjomba, hivyo hivyo.
Ehe. Hivyo hivyo. Safi sana mjomba, jipigie makofi.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Na mtazamaji, tunaendelea leo.
Tunazungumzia mambo hatarishi ambayo watu wakiyafanya au ukiyafanya yatakusababishia wewe kutetereka afya yako, kwamba afya yako kuharibika, kudhoofika na kupata magonjwa mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo, magonjwa yasiyoponeka.
Umenielewa? Sasa tunaendelea.
Ndiyo.
Lakini pia kuna jambo lingine mjomba, linatakiwa hapa watu wananchi wanaotuangalia kupitia TV hii wanatakiwa wazingatie kwamba inatakiwa kuepuka kumeza tu dawa bila kufuata ushauri wa madaktari au wataalamu wa afya.
Kumeza tu dawa.
Kuna mtu akiumwa tu anakunywa madawa, anakunywa tu, anajichoma tu sindano, anakunywa tena sana sana rahisi wale wanaomeza dawa. Ile ni hatari sana.
Ila ni hatari eh? Ni hatari kwa afya.
Hatari kwa afya, ni jambo hatarishi sana kunywa dawa kama hujashauriwa na mtaalamu wa afya.
Mimi ndio maana siwezi kunywa dawa bila kuchoma sindano.
Unaona sasa? Sasa yani sindano, sema huwezi kunywa dawa au kuchoma sindano bila kwenda hospitali au kituo cha kutolea huduma za afya.
Hivyo hivyo mjomba, mimi hapo sijaelewa.
Legeza nini?
Legeza kichwa.
Twende taratibu.
Ndiyo.
Wewe inawezekana hujaelewa, lakini pia kuna watazamaji wengine nao hawajaelewa.
Ndio maana mimi nikaongea kwa niaba yao.
Sawa.
Ndiyo.
Mtazamaji, moja ya tabia hatarishi ni pale unapoumwa wewe unajichukulia maamuzi ya kujitibia mwenyewe, unakunywa dawa.
Ah, kwamba ile mtu amesikia ka kichwa kanagonga. Ana hebu nipe panado hapo.
Anajitundikia madawa hapo.
Nasikia sijui kiuno. Hebu sijui nipe hivi. Ah, kumbe ulikuwa unamaanisha hivi.
Namaanisha hiyo mjomba.
Sasa hapo nimekuelewa.
Ndio maana nakwambia ukijifunza legeza nini?
Legeza kichwa.
Sawa.
Mimi nawaonaga wengi hao. Eti kumbe na hiyo ni hatari.
Sasa hiyo ni tabia hatarishi. Hiyo ni tabia hatari.
Yo mawe, ndugu watazamaji, hivi mnasikia? Nyie mnaoumwa umwa sijui umesikia ka kichwa, sijui ka mgongo, sijui ka mguu, nataka tu kumeza meza madawa. Usimeze dawa bila kuambiwa na dokta, si ndio?
Kweli kabisa.
Yo.
Naam, mpenzi mtazamaji, hii ni Afya Comedy. Na bila shaka unacheka, unaburudika na unaelimika bwana. Lakini wakati unaendelea kutuangalia hapa, chukua simu yako, piga picha, alafu tutumie kwenye WhatsApp hapo na utuambie unatokea sehemu gani, wewe ni nani?
Labda tupoze kidogo. Hajapiga picha hiyo.
Piga picha, tupige picha.
Amepiga huyo, nimemuona yo.
Amepiga. Sawa, na tutarudia pose tena, jiandae. Piga hiyo picha alafu tutumie kwenye namba yetu ya WhatsApp hapo chini na utuambie unatuangalia kutokea wapi.
Ndiyo tutumie.
Sasa mjomba, katika kuendelea, twende tukawasikilize Mahona sasa nao, Mahona Old School Crew, nao watuambie sasa zile tabia hatarishi.
Ndiyo mjomba. Mahona. Mimi yani kuangalia nanili Afya Comedy bila kuwaona wale watu.
Ndio. Wanakagitaa chonka bojo, si unaona imbaga hivyo?
Kwa kweli yo. Yaani wanaiteka akili yangu yote.
Si ndio?
Ndiyo.
Sawa mjomba. Sasa twende tukaendelee kupata ujumbe na tutarudi.
Ndiyo, lazima turudi hapa. Sio kama tumemaliza tunarudi.
Tutarudi hapa hapa. Twende tukawaangalie Mahona.
Kula chuma hicho cha maono.
Vitu hivi,
Ukifanya utahatarisha afya yako.
vitu hivi,
Vitu hivi ukifanya utahatarisha afya yako.
tunaendelea kukumbusha vitu hivi.
Vitu hivi ukifanya vitahatarisha afya yako.
Tunakukumbusha na tutaendelea kukukumbusha kwamba kuna mambo ukiyafanya lazima, sio lazima, lazima afya yako iwe ndegenenyeku, itikisike kidogo,
Lazima mteketeke,
Itabweleka
yaani mdebwedo
idebwedeke. Cha kwanza, utumiaji wa pombe kupita kiasi. Ukikunywa pombe ukapitiliza, ndugu yangu, lazima itakuletea shida.
kabisa.
Unaweza ukaharibu maini, sema isiyo ya kitaalamu, filigisi.
mambo, si ndio?
Wanadamu hatuna filigisi. Lakini lazima utahatarisha afya yako.
Si kuna wale ambao wanajisahau, wanaweza kutukana hadi wazazi wao.
Lakini
Pombe
uje utugane upigwe, ukipigwa afya yako pia imeenda ovyo.
Utapigwa yako imetetereka.
Au umelewa uko ba, umechokoza, umedunda, umepasuka pua, umepasuka jicho, umetoboka jicho, tayari umeharibu afya yako.
kavamia wanajeshi,
Kwa hiyo kuwa makini sana na matumizi ya pombe ya kupita kiasi. Lakini pia matumizi ya dawa za kulevya.
si ndio?
Tukisema dawa za kulevya hapo tunamaanisha hayo makokeini, tunamaanisha hayo mabange, mamirungi, manini, hayo madawa ya kulevya hayo.
Mawaini. Hivi sio madawa ya kulevya eti?
Takupiga.
Haya.
Takupiga.
Fundi mambo pakoa.
Sasa kwa sababu kutumia hayo madawa ya kunyevya,
Yeah.
madawa ya kulevya,
Ya kulevya.
Oh!
isemeni
Madawa ya kulevya.
Ya kulevya.
ndio kunasababisha kwanza afya kwanza inateteleka, alafu cha pili tunapoteza hata nguvu kazi ya taifa.
Si ndio? Si ndio?
Sio?
Unakuwa teja.
Wewe
Kijana una nguvu yako umegeuka kuwa mzee.
muda wote tu yani unaichuchumilia.
Unanesa, unalala iwe asubuhi,
Taji.
Sio taji kaka.
mchana, jioni.
Dege dege.
Kwa hiyo ni twende vitu
Vitu hivi
ukifanya,
utahatarisha afya yako.
oh, tunakukumbusha tena.
Vitu hivi ukifanya vitahatarisha afya yako.
Lakini pia kutumia dawa bila kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya
Yaani wewe unajifanya ni daktari wa madaktari.
ni kama umeweka kidole hivi alafu umekodoa jicho, umejidobola.
Alafu unajidodoa.
Yaani vijana kwenye mikoba panado mpaka zimeshabadilika rangi
Unazikunywa tu bila mpango, zimesha expire. Unajua bwana, bado ziko nyingi. Angalia kama expire date imefika, katafute zingine.
Kwa nini nikanunue mpya?
na kwenda kununua tu bila kukagua
Dawa kama umechangiwa
expire date.
expire date. Kwa hiyo hakikisha dawa unayoitumia ipo kwenye muda wa kwake.
Si ndio?
Lakini pia upate ushauri wa daktari.
Wataalamu wa afya
Huu ni ushuhuda ambao uko wazi. Mimi mwenzenu nimewahi kutumia dawa bila ushauri wa wataalamu wa afya, nikavimba uso,
na uliumuka
Wewe ulishawahi kuona mtu anakuwa babu kwa siku moja?
nikawa mbabu.
Shavu na pua, Yesu wangu.
vikaungana.
Tume ankojo.
Ngojo.
Kwa hiyo hivyo vitu ni vizuri sana kuzingatia, kwa sababu hebu imagine mimi nilivimba uso, nikavimba ulimi, umevimba koromeo, hewa imebana, umekufa.
Yaani unaweza ukaendelea kuvimba ukavimba hadi sehemu zingine.
Uchafuzi wa mazingira
Watu wanajifanya wao ni wataalamu kukatakata miti ovyo.
Ehe, ngoja kwanza tuachane na kukata miti. Kuna watu mnatamaa na vichaka vya watu.
ndio
Unaona kichaka, unaona sehemu ya kuweka mazingira yako na kurundika na urundikaji wa mbolea.
tumbo linakuvuruga. Yaani
Na
Umeambiwa tunataka mbolea hapo sisi.
kuna mtu
kuna wale ambao yani wakiona usifanye kitu fulani hapa, yani ndo
na yeye
Yani
wanachanganyikiwa yani.
anataka
wamekuandikia hapo kwa sababu tu ni mfupi, unaona mimi siwezi kufikisha hapo, unaweka kwa chini.
Bali ngoja nipige hapa chini.
wewe umeandikwa usikojoe hapa,
Hapa.
Hapa eti unaangalia distance.
unaangalia distance unaweka.
Nikipiga hapa sio hapa.
Why you? Eti unaangalia kabisa kwamba fine, usiangalie tu mambo ya fine, angalia na afya yako.
Afya yako. Yes.
Hata eti kwa sababu hapa pajaandikwa kwamba usifanye hivi, unaenda kufanya sehemu nyingine.
Unadobora.
Kwani hiyo ni choo?
Eti.
Mambo ya chooni yafanyike chooni. Watu wanafanya hadharani.
Acheni tamaa za vichaka.
Mtu akiona kichaka tu tumbo linavuruga.
Kwa nini? Kibofu kinawasha.
Vitu hivi vya utahatarisha
Ngoja kwanza kaka. Ulikuwa unawaza nini kufanya hicho?
Kinini?
Kirudie tena.
Ni uchungu.
Umeona kichaka?
So yani ujue ukiwa unaambia watu wa kurudia rudia afu kama hawakuelewi. Vitu hivi nitawapiga.
Fanya vitahatarisha afya yako.
Nitawapiga.
yako.
Hii mnabeba kama levi. Afya zao zimeanza au mmekula mirungi.
We shindwa.
Pana kaka, ni uchungu vijana kutamani vichaka ni
Lakini pia niwakumbushe kitu cha mwisho. Kutozingatia mlo kamili kwa kweli ni changamoto.
Kuna watu kula ni shibe, sio kula kufuata mlo.
Wanakula tu limradi.
Utasikia songa paka haruki.
Usiku wa manane liubwabwa hilo limechachamaa
Ubwabwa
na bahati
unabonda.
unanguna.
nilishawahi kuexperience hiyo kitu. Kila ubwabwa usiku au sagiki tumboni, tumbo asubuhi unakuta ubwabwa ulivyoujaza ndivyo ulivyo, na ukirundika utaona punje.
Ndio unaenda vile vile. Wewe ulienda kuchungulia mshenzi wewe.
Mimi sijasema kuchungulia, nimesema kurundika. Wewe unajua kurundika nini?
Haya, na kitu.
Haya, twendeni kwenye chorus.
Vitu hivi vya Utakuta afya yako.
Vitu hivi ukifanya Vitahatarisha afya yako.
Watazamaji, mi leo mpaka nipige mtu.
Vitu hivi ukifanya vitahatarisha
Ukifanya utahatarisha afya yako. Hatarisha vitu hivi ukifanya utahatarisha afya.
vitu hivi afya yako. Tutakuja tukupige kofi.
Mara sauti imekauka.
Mara umesahau maneno.
Tunawapenda.
Tunawapendelea.
Mtaendelea kula raha hivi hivi.
Tuko na nyinyi.
Angalia Afya Comedy.
Tuko na nyinyi mpaka muelewe.
Tutawakumbusha mpaka mkumbuke tena. Lazima. Ngoja niwaambieni kitu cha mwisho cha msingi. Utajiri wako ni afya yako. Ndio utajiri wa kwanza.
Si ndio?
Kwa hiyo lazima uilinde.
Mimi wewe sasa ujifanye ulindi afya yako.
Tayari takuja tukupige.
Miguu yenyewe utavaa koti la suti utakuwa kama umeweka stiki.
Ojo ojo ojo.
Tukikamata hivi kwenye bega tunasikia fyo fyo, kumbe hamna afya.
Upepo ukipiga unapepesuka.
Ankojo naongea hapa, sisitizo hili. Mimi kama mjomba yako, zingatia haya.
Haya mjomba.
Naam, nimepata ujumbe sasa kutoka kwa hawa ndugu zetu maono.
Wako vizuri kwenye kutoa ujumbe kwa njia ya burudani. Wako vizuri, mimi nawapenda mno.
Kweli mjomba eh? Ehe. Sasa mjomba, leo bwana tumezungumzia zile tabia hatarishi, mambo hatarishi ambayo yanaweza kuhatarisha afya.
Hatarishi ndio. Una labda watazamaji watakuwa wamezisahau. Mimi nizirudie.
Zimzirudie.
Uvutaji wa sigara kupindukia, kunywa pombe kupitiliza na kufanyaje?
Ndio. Ndio. Vyakula vile wasizidishe mafuta sana.
Kuna ile nyingine.
Ipi hiyo mjomba?
Ile wasijioverdose, wasinywe dawa wakishasikia tu maumivu kidogo kukimbilia kunywa dawa ovyo ovyo bila ruhusa ya dokta.
Ah, kweli kabisa eh.
Umeelewa?
Kumbe mjomba hapa sasa mimi ndo nimefurahi. Kumbe unanielewa.
Ndiyo, kuna harakio.
Basi hata na watazamaji wanaelewa.
Ndiyo, mimi nikielewa na wao wanaelewa.
Kweli kabisa mjomba.
Mimi nadhani
Ndio.
tumewaelimisha vya kutosha.
Vya kutosha na wametuelewa.
Sawa, wametuelewa. Kwa sasa hivi mimi nadhani tutangulize shukurani.
Tutangulize shukrani.
Ndiyo.
Sasa shukrani zetu leo mbona chapia? Shukrani leo shukrani zetu leo za dhati zitangulie kwa watazamaji.
Yo. Ndiyo, kwa watazamaji.
Tunawapenda.
Tunawapenda mno. Lakini pia tunamshukuru Profesa kwa kutupa hii fursa ya kuonekana mbele ya watazamaji wetu.
Tunawapenda sana. Profesa Majizo. Kweli kabisa. Kabisa yani, kwa sababu bila yeye kutupa hii nafasi tungekuwa tusingeonekana hapa, tusinge
Kwanza wewe sasa hivi ungekuwa unaniambia, "Wewe Bitoke, hebu safisha hii nyumba." Sijui nini.
sasa hivi
Umeona mimi hapa sasa hivi niko hapa mbele ya watazamaji wananiangalia kabisa na waburudisha, eh?
kabisa na unawaelimisha kabisa. Tunashukuru sana Profesa Majizo, mkurugenzi mwenyewe TVE Tanzania. Tunashukuru sana. Afu yeye ametokea mtaani huku huku. Ndio maana anathamini sana watu wa mtaani huku wewe.
Ndiyo. Yule ni mtu wa watu.
Mtu wa watu profesa.
Ndiyo, profesa kabisa mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Hujawahi kufeli profesa.
Hajawahi kufeli kabisa. Sawa, pia asante watazamaji wetu mnaotutazama hapo nyumbani na ambao mnapiga simu, mnatuma message, mnasema "Bitoke na kukubali, Kitenge na kukubali." Tunafurahi sana na sisi pia tunawapenda sana bwana.
Mwakora muno.
Asante sana.
Tubayenda imwe chomawe.
Tukutane wiki ijayo, hakuna la ziada hapa. Bye.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.